Mpira umetamatika pale Meja Jenerali Isamuhyo na kutoshana nguvu kwa Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi. Simba ametangulia goli mbili, Young Africans kutoka nyuma kufunga yote mawili. Suluhu ya 2-2, sare. Kwa upande wako Pacha, mbio za ubingwa unazionaje kwa Wekundu wa Msimbazi?
Unaambiwa Simba Yanga mbovu, Yanga mbovu imepiga comeback ya kibabe ya Simba iliyokuwa tishio. Yanga mbovu imepiga comeback ya kibabe kwa Simba iliyokuwa tishio. Mimi kila siku nazungumza kwamba hawa Yanga wenzetu bora, na kuhakikishia haya magoli mawili wangetupiga wao Yanga tusingeweza kuchomoa. Ndio maana nasema ubora wa kitu, ubora wa kitu kinaonekana. Naposema Yanga bora huwa na maana pana. Unaweza kuona jamaa mpiga comeback ya kibabe. Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu wote wa Simba wataungana na mimi. Timu yetu bado. Leo tupewe nini mashabiki wa Simba? Mtu yuko nyumbani, tuko nyumbani. Ndani ya mashabiki wetu, uwanja ambao haupo, hauna ubora, tumewalazimisha Yanga wacheze. Lakini bado tumeshindwa kuwafunga. Na ndio maana nasema hii timu yetu bado.
Timu yenu bado. Kwenye eneo gani unaona Young Africans alikuwa bora mpaka ikapelekea kurudisha magoli yote mawili?
Yanga ametuzidi kila idara. Kama unaweza kuona si magoli yetu wenyewe papatu papatu. Yanga wamepiga magoli ya uhakika. Wametengeneza nafasi na tushukuru sana hii mechi kwa tunakufa hii. Hii mechi ilikuwa tutoki. Kama unaweza kuona ile Dube kaza mwisho ile nani Dube ameweka ile, yani so far hii mechi ilikuwa imetupalia. Unaweza kuona kuanzia dakika ya kipindi cha kwanza cha pili wametukamata kila idara. Hatufurukuti. Jamaa wametupelekea moto ile ile. Timu wanayo wa Yanga. Yanga timu wanayo, timu yao bora. Unaweza kuona hata goli letu lilopata lile, goli letu lile la pili la Chama, ile ni clear offside kabisa. Ile ni offside ya wazi wazi.
Ile ni offside?
Ah, kabisa. Pangekuwa na offside pale, ile goli ingekuwa ni offside. Lakini sasa Na ndio maana kungekuwa na VAR.
Kuna VAR.
Of course ingekuwa ni offside, wote sisi tumeangalia mpira, lile sio goli halali. Na ndio maana nakwambia sisi tufurahie wana mashabiki wa Simba. Yaani leo ilikuwa ni chupu chupu. Yaani Mwenyezi Mungu ametubeba. Ndio maana nasema jamani, timu yetu tunaposema bado tu tuna maana kubwa. Tumepata magoli kipindi cha pili, lakini jamaa wamechomoa. Ndio maana nakwambia maana halisi ya timu kubwa. Siku zote wakubwa ni wakubwa tu. Hicho walichotufanyia mashabiki wote wa Simba leo hii wameamini kwamba timu yetu bado inajitafuta.
Steve Barker alizidiwa wapi na kocha Pedro Gonçalves?
Huyu alizidiwa kwenye kiungo. Unaweza kuona kiungo na quality ile ya Dube. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu ambao Dube ni mchezaji bora. Huyu Dube atatuziba midomo. Leo hii unamuona Dube alichokuonyesha. Mimi na imani kama ndo man of the match. Dube kaonyesha kiwango bora, kaibeba Yanga mabegani. Na ndio maana nasema tunapoizungumzia Yanga tuizungumzie kwa heshima. Hawa Yanga pamoja tumewapeleka nyumbani kwetu. Pamoja tumewafanyia fitina. Unaweza kuona tokea jana tunalazimisha kucheza kwenye uwanja. Leo mashabiki wote wa Simba tumeona kwamba ile pitch ilikuwa si nzuri. Sasa je, ile mjionyesha mvua tungelazimisha kucheza. Na tushukuru uwanja mbovu, Yanga wameshindwa kupiga pasi zao zile pasi mpenyezo. Lakini pamoja na hivyo tumewashindwa kuwafunga. Wameweza kuchomoa magoli mawili. Na ndio maana nasema kwenye ubora hawa bado bora. Hawa bado wana timu bora kuliko sisi. Leo hiyo wametuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Mbio za ubingwa unazionaje?
Kwenye ubingwa tusidanganyane. Bado wenzetu kwenye ubingwa Yanga wana asilimia 80 kama sio 90 kwa mabingwa. Of course tulitegemea leo tuwafunge pamoja na kuwa nyumbani, pamoja na fitina ambayo tuwaletea. Tulitegemea leo tuwafunge, almost leo tungewafunga, tungepunguza pointi wanamzidi pointi 5. Maana yake tungepunguza pointi 3, wangekuwa tuna pointi 2 ambao wangekuwa wanatudai. Hizi pointi 2 mimi najua wapi tungezipata, hata kwa Azamu, hata kwa Dodoma. Lakini sasa kwa Yanga leo kutoka nao sare, maana yake nini? Bado pointi 5 ziko pale pale. Na ndio maana nakwambia kwenye ubingwa, ili Simba wawe bingwa sasa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Kwa timu yetu hii tumekosa kuifunga Yanga hii tena tukiwa katika uwanja wetu wa Meja Isamuhyo, watu wanapiga comeback ile ya kibabe. Na ndio maana nasema ubingwa tusahau kabisa.
Ubingwa kusahau.
Ubingwa tusahau. Simba ile awe bingwa sasa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Yeah.
Pacha bwana, tumeshuhudia goli la pili ambalo umeliita offside, lakini wengi wanalitazama kuwa moja ya goli bora katika mashindano ya NBC Premier League kwa msimu huu, kama bado halitofungwa goli la kuzidi hapo. Wewe umelitazamaje goli la Clatous Chota Chama ambalo kwako unasema ni offside?
Pale pangekuwa na tushukuru kwamba kuna VAR. Hilo ndio jambo ambalo wana Simba wengi leo hii tufurahie, ni favor kwa Simba. Haijalishi hata kama ni timu yangu.
Lakini kwenye ukweli tuzungumze kweli. Kwenye ukweli tuzungumze kweli. Ile goli kama ingekuwa kuna VAR au mechi ya klabu bingwa Afrika, ile ilikuwa ni offside clear kabisa. Ndio maana nasema ndugu zangu, tunavyozoea hivi wana Simba kubebana bebana, itapofika kwenye mashindano ya CAF Champions League hatufui dafu. Mbona wenzetu wajuzi walivyotupiga, wanatupiga sako la nyani. Nikwambia leo hii mechi si ndio kwa tunakufa. Hii mechi nani alikuwa anakufa? Si tulikuwa tunakufa hii mechi. Wametukosa sana. Mimi nakwambia tushukuru tu kwamba leo bahati haijakuwa upande wao. Hii sare yetu tumepata ndugu zangu, tufurahie.
Nini kilikosekana kwa upande wa Simba mara baada ya kushinda goli mbili?
Quality tu, quality. Quality yetu na yao tofauti. Hawa jamaa wana quality kubwa. Hawa jamaa leo hii Mudathir haya hayupo, lakini unaweza kuona Duke Abuya alichokifanya. Unaweza kuona Pacome, kuna propaganda inatengenezwa Pacome ameshuka kiwango. Huyu ndo Pacome tunamjua sisi. Pacome Zouzoua, what a player. Umeona alikuwa anachukua wachezaji wawili au watatu, anafungisha tela. Pacome ni mchezaji mwenye kiwango cha juu. Na tunapomtaja Pacome tumtaje kwa heshima. Unaweza kuona mashabiki wote wa Simba leo, ndio maana nilisema jamani, tulieni mapema. Hawa Yanga ni timu bora. Tumwapiga, mimi nakwambia ingekuwa hawa Yanga magoli mawili wametufunga sisi, tusingeweza kuchomoa. Na kabisa. Yanga wanavyojua Yanga kupiga goli mbili unachomoa, subutu. Yanga alikuwa anatuzibua leo. Lakini sisi kutokana na timu yetu ubora wetu ni mdogo. Kuna wachambuzi uchwara. Hawa kina Huruma na wenzake, hawa wachambuzi ambao siofaa mimi nawaita. Hawa ndio wanaaminisha watu kwamba sisi tuna timu bora. Hawa wanaaminisha watu kwamba timu yetu imejipata. Mwisho wa siku mambo kama haya tunapata aibu. Leo mimi na imani kuna watu watukula, na imani kuna watu watasahau kwao. Hii yote hii kuaminishana mishana. Hebu ifike wakati tuseme kweli. Hii timu yetu bado ina mapungufu makubwa. Na mimi ukiniambia kwenye ubingwa, sasa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano, tunadanganyana.
Ubingwa huoni kabisa Pacha.
Kabisa, kabisa. Kama ikiwa leo tumemleta Yanga mpaka nyumbani kwenye uwanja ambao usiostahili kucheza, lakini tumelazimisha acheze, tutamfunga Yanga ipi? Ama tutawafunga wapi?
Lakini Simba unaitazamaje kwenye kucompete na Yanga kwa hivi sasa? Yaani ushindani dhidi ya Young Africans.
Bado sana. Wenzetu wametuacha mbali. Hili swala la ubingwa ndugu zangu, hebu tuacheni. Hili swala la ubingwa sasa ni kucheka na kujitekenya wenyewe. Mimi ningewashauri ndugu zangu tupambane na Azam nafasi ya pili. Lakini kwenye ubingwa tuachie wenzetu. Hawa tayari wana timu bora kuliko sisi. Tumewaleta nyumbani kwetu Meja ya Isamuhyo. Sisi tumekuwa wengi kuliko wao upande wa mashabiki. Hususan nikizungumzia hata pitch. Of course uwanja mbovu, na ndio maana nasema hali hii mvua haijanyesha. Je, mvua ingenyesha ingekuwaje? Nimeona baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba wametaka tucheze kwenye uwanja huu. Je, ingenyesha mvua watu wanaambia tucheze hivyo hivyo. Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli.
Kwenye kweli izungumze kweli. Kwako nyota wa mchezo unamuona ni nani? Kwa upande wako.
Kwangu mimi nampa nani? Huyu nani huyu Prince Mpumelelo Dube.
Kwa nini Dube?
Dube of course umeona amefunga goli, ameassist, umeona kile kichwa chake alichokiweka kile Bakari Nyondo Mwamnyeto, what a player. Leo kacheza vizuri sana Mwamnyeto. Unaweza kuona jinsi alivyoweza kumkaba huyu mwalimu, amemkaba Chama, washambuliaji wote wale hawajafurukuta. Huyu nani huyu Mwamnyeto, ifike wakati nao tumpe haki yake. Akicheza vizuri tuseme wana Mwamnyeto amekosea. Lakini leo Mwamnyeto akacheza vizuri, wana Yanga wana haki ya kujivunia huyu mwamba. Na nitumie fursa hii kwambia management wa Yanga ampe likizo huyu Mwamnyeto aende nyumbani.
Kwa nini aende nyumbani?
Aende nyumbani akaongeze ubora kwa sababu ana vita kubwa. Anapambana na watu wengi, lakini so far kwa namna moja au nyingine anaiheshimisha Yanga, anaibeba Yanga mabegani. Lakini kwa aina moja au nyingine, mimi niambie management ya Yanga ifike wakati wa kumwamini huyu Yao. Yao yule kacheza vizuri sana, fantastic kabisa.
Yao Kouassi Attohoula.
Huyu anaitwa Yao Kouassi Attohoula, wanamuita Jeshi, ni mchezaji mzuri. Of course kaibeba Yanga. Sikwambii mechi ya leo tu, hata ile mechi ya Zanzibar alivyoingia, ndio maana mimi nakwambia sijui huyu kocha aliwaza nini kumtoa. Ifike wakati huyu Yao Yao anaanza kwenye kikosi ya Yanga, ni mchezaji bora kabisa.
Ni substitution bora sana kwa upande wa Pedro Gonçalves kwa siku ya leo.
Na kabisa, kabisa alichokifanya ameiheshimisha Yanga. Alikopo ana ataki vizuri, unaweza kumuona anakaba vizuri, amemdhibiti vizuri huyu kina Chama, kina Albase yeye. Na ndio maana nasema huyu anastahili kuwa kuanza kwenye kikosi cha Yanga. Ifike wakati wana Yanga wamwamini, aanze huyu mwamba.
Aanze
Aanze huyu mwamba Yao Kouassi, ni mchezaji bora kabisa.
Yao Kouassi Attohoula.
Kabisa. Anaitwa Jeshi, ni mchezaji mzuri kabisa. Amerudi, ndio maana mimi napoielewa management ya Yanga. Huyu mchezaji alipata majeraha almost ndani ya mwaka mzima, lakini wana Yanga wakamvumilia.
Wakamvumilia, wakamtibia, akapona. Huyu hapa anawajibu. Ni mchezaji bora kabisa.
Ni mchezaji bora. Furaha ni kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, wanaonekana wakifurahi sana. Pengine hii furaha yao unahisi ni juu ya nini?
Unapofungwa magoli mawili hususan kwenye dabi, ukatoka nyuma ukachomoa yote, of course wewe ndio umeshinda kabisa. Nakwambia hii ni historia ambayo imeandikwa. Sie Simba Yanga walitufunga magoli matatu. Of course kipindi kile nakumbuka sisi tukachomoa kwa Mombeki, Kaze na nani? Ni na nani mwingine piga goli la tatu? So far Jojo Wino kama sikosei. Unajua kwenye unapozungumzia dabi ni mechi kubwa. Dabi ni mechi ambayo ya kihistoria. Unapompiga mtu magoli matatu ama mawili akachomoa, wewe ndio umeshinda. Of course hawa Yanga wana style wao, wametoka kifua mbele. Na hawa Yanga leo wametuziba midomo. Mashabiki wote wa Simba ambao tulioibeza Yanga. Of course unachomoa mtu ambaye yuko nyumbani. Meja Isamuhyo ni uwanja wetu. Of course tulikuwa wengi kuliko Yanga. Huu uwanja tumeuzoea, ndio maana nasema hawa Yanga wanastahili heshima, wanastahili hongera. Na ndio maana nasema ili kumfunga Yanga sawa sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Hawa bado wana timu bora.
Shukrani sana Pat.
Asante.